Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kimataifa ambao umetoka kuchezwa siku ya leo, ambapo mchezo huu umekutanisha timu ya taifa ya Misri, ambapo Misri wameweza kucheza dhidi ya Zambia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, ambapo tunashuhudia mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Misri kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya taifa la Zambia. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama ameweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika mchezo huu wa Zambia ama Chipolopolo mbele ya timu ya taifa ya Misri. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza ambapo tunashuhudia Misri waliweza kutengeneza mashambulizi sambamba na timu ya taifa ya Zambia nao pia waliweza kutengeneza mashambulizi. Tunashuhudia bao la timu ya taifa ya Misri lilifungwa katika kipindi cha pili dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji Hamdi Fathi akipokea pasi safi iliyopigwa na Zizo. Na kwa upande mwingine tunashuhudia mchezaji wa klabu ya soka ya Liverpool Mohamed Salah aliweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu, na bila kusahau kwa upande wa timu ya taifa ya Zambia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba mchezaji Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika kikosi hiki ambacho kimeweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zambia, na bila kumsahau mchezaji wa zamani wa Simba Larry Bwalya naye pia ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa timu ya taifa ya Zambia mbele ya Egypt. Na tunashuhudia mchezo huu ni mchezo ambao umemalizika kwa timu ya taifa ya Zambia kukubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya Misri. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezaji Chama kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kuwa katika mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa. Wewe kama mwanafamilia wa michezo, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante.